Yes, mambo vipi Bongo Tanzania, karibu sana kwenye Insta Story ya Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr Information. Make sure una check na mimi kwenye Instagram platform, Twitter platform na hata Facebook platform na Snapchat platform kwa jina moja tu la Ali Kashmiri. Inasomeka ALLY_then KASHMIRY. Inakuwa ni mzuka zaidi, na hii ni Thinkers TV ya Insta Story. Right, na chapter ya kwanza ya Insta Story leo tunafunguka kwenye ukurasa wa Majizo, mkurugenzi wa EFM, miongoni mwa vijana ambao wamefungulia fursa vijana wengi sana kutokea Tanzania 255. Na hii ni baada ya kushare post ya kumposti Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, na akaandika maneno yafuatayo: nakubali mshikaji wangu, japo mwaka umeisha, ndoa haina dalili, lakini bado hujanikatia tamaa na kukubali sana. Akaweka alama ya nukta, akamtagi pale Elizabeth Michael official, hashtag tuna kukubali. So comments zilikuwa ni nyingi zaidi kuonyesha kwamba Majizo bado ile anayo love nyingi sana kwa Elizabeth Michael, na mwisho wa siku pia watu wategemee chochote kwenye 2020 and stuff like that. 2019 ulikuwa ni mwaka ambao kuna changamoto kadha wa kadha kwenye mahusiano ya Elizabeth Michael na Majizo, lakini mwisho wa siku pia akaamua onyeshe hisia zake kwa Watanzania, kwa fans wake and stuff like that. Lakini chapter ya pili ya Insta Story tunashare story ya waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla. Hii ni baada ya kuweza kushare pia hiki kitu, na tunafahamu kwamba wiki hii timu nzima ya Clouds 360 ilikuwa Serengeti, na ni baada tu ya kuweza kupata oda pia ya waziri wa maliasili kwamba wasanii watu kadha wa kadha kuweza kutangaza utalii wetu wa ndani Tanzania Unforgettable. So kupitia Clouds 360, waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla anaomba kupewa maoni ni timu gani ya soka duniani inafaa kupewa dili ya kutangaza utalii wa Tanzania. Wewe unaweza ukahisi timu gani ambayo inafaa? Comment zilikuwa ni nyingi, wengine Manchester, wengine Barcelona, wengine Arsenal, wengine Tottenham. Sasa wewe kupitia Insta story hapo unaweza kadondosha comment yako chini hapo ukatuambia kwa Tanzania timu gani ya mpira duniani inaweza ikapewa dili la kuweza kutangaza utalii wetu wa ndani wa Tanzania. Tunaona kabisa hapa fursa za kupata watalii wengi zaidi zinaonekana na zinakuja. Another story ambayo imeweza kutrend ni kuhusiana na Mbappe, miongoni mwa wachezaji wadogo zaidi duniani, na hii ni baada pia ya mshambuliaji huyo wa PSG na timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe ametoa tunzo ya mwanasoka bora wa Ufaransa kwa mara ya pili mfululizo 2018 2019. Sasa tukileta hapa kwetu Tanzania, natamani pia iwepo tuangalie mchezaji gani labda anafanya vizuri na yuko pale. Let's say Mbwana Samatta kwa Tanzania labda angepata tuzo maalum ya kumfanya yeye ajue nini ambacho anakifanya na stuff like that, kama wenzetu Ufaransa ambavyo anafanya. Mbappe ameweza kupewa tunzo hii kwa mara mbili mfululizo, lakini ni juhudi zake, lakini kwa kile pia ambacho anakifanya kina nguvu kubwa sana. Na story nyingine ambayo imeweza kutrend leo Jumanne ya tarehe 24, siku moja kabla ya Christmas, ni kuhusiana na Mkubwa Fella. Mkubwa Fella bwana amefunguka kuhusiana na kutoa pesa ili aachane kufanya kazi pia na Diamond Platnumz Simba, ila dili ikasoma kwamba bana, hiki kitu hakiwezekani, tumeweza kumnoa huyu kijana muda mrefu sana. Na pesa ambayo Mkubwa Fella anasema kwamba alitaka kupewa ili aachane na Diamond ni milioni 10 tu za Kitanzania, ila hali ni msanii ambao walitoka naye mbali, walihaso naye, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi bado wako naye na still tutakuwa naye. Kwa hiyo ikaenda mbali zaidi kwamba kwa kipindi kile alikaa kimya, lakini this time around ameamua kufunguka kuhusiana na hilo jambo. Na story nyingine ambayo imeweza kutrend ni story ambayo ina masikitiko makubwa sana Tanzania, ina masikitiko makubwa sana Tanzania, ambapo alikuwa meya wa kwanza wa jiji la Nairobi Charles Rubia amefariki dunia usiku wa kuamkia leo akiwa nyumbani kwake mtaa wa Karen Nairobi. Ameweza kufariki dunia, miongoni mwa wazee ambao kiukweli Nairobi wana mchango mkubwa sana Nairobi, lakini Kenya pia amefanya vitu vikubwa na vingi zaidi. Kama unamkumbuka basi utajua nini ambacho nakimaanisha. Kwa pamoja tunasema RIP Charles Rubia, ametangulia yeye nasi Tutafuata. Hizo ndo story ambazo zimeweza kutrend katika siku hii ya leo, lakini kwa chochote kwa lolote, hala na mimi kwenye Instagram platform @AliKashmiri, ripota kitaa Mr Information. Nikutakie tu happy Christmas njema na mwaka mpya. Till next time, bye bye.